Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mabeki hodari ama moja kati ya mabeki wazuri kwa upande wa kulia, yaani fullback namba 2 katika nchi ya Tanzania, hutoacha kumtaja mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe kutokea kule mkoani Morogoro, ambapo beki huyo tumeona ameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Ifahamike tumemshuhudia Shomari Kapombe ni moja kati ya wachezaji ambao majeraha yalikuwa yakiwasumbua sana, lakini kwa sasa tunamwona mchezaji huyo yuko fiti. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Shomari Salum Kapombe ameweza kuitwa katika timu ya taifa, yaani Taifa Stars, na yupo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambapo Tanzania watacheza mchezo huo dhidi ya Burundi. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba na anayefahamika kwa jina la Haji Manara ameweza kutoa maneno kuhusiana na mchezaji wake Shomari Salum Kapombe kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa na kuelekea katika mchezo dhidi ya Burundi. Na kuambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha mchezaji anayefahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe akiwa amevalia jezi ya Taifa Stars na kuandika caption inayosema hivi: beki mbili wa nchi, akamtagi Shomari Salum Kapombe, karibu tena Stars. Umeona, hii ni baada ya Shomari Salum Kapombe kuitwa katika kikosi cha Stars, kwa sababu tulimshuhudia hata yeye mwenyewe aliweza kuandikaga barua ya kustaafu, yani aliomba kustaafu katika kikosi cha Stars. Lakini kwa upande mwingine amesema kwamba, akaendelea kusema kwamba nimeota leo utafanya makubwa uwanjani kwa Mkapa. Nishakwambia mara nyingi kuhusu wewe. Umri wangu umeniruhusu niwaone fullback wote wa kulia wa kitaifa kuanzia miaka ya katikati ya 30. Narudia na kwa kurudia, wewe ndiyo fullback bora upande wa kulia ndani ya Tanzania kuwahi kuzaliwa. Wachambuzi wengi, sio wote, walikuwa mbwinde na hawajaona mabeki wanaomzungumzia. You are the best bro. Yani ni maneno ya Haji Manara akifunguka, hususan akiamini kwamba Shomari Salum Kapombe ndiye fullback hodari ama fullback bora ambaye hamna anayemfikia kwa sasa katika nchi ya Tanzania. Vile vile hamna aliyewahi kutokea fullback namba 2 kwa upande wa Shomari Salum Kapombe, na tumeona ameweza kufurahia uwepo wa Shomari Salum Kapombe katika kikosi cha Stars hiki ambacho kimeitwa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki, kwa sababu tumemshuhudia Shomari Salum Kapombe ni mmoja kati ya mabeki ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ndio maana kimempelekea mwalimu Etienne Ndayiragije kumuita katika kikosi cha Stars. Vile vile tumeshuhudia wachezaji 7 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakiitwa katika kikosi cha timu ya taifa. Ndio timu ambayo imetoa wachezaji wengi kweli kweli. Tunaenda kumwongelea pale Aishi Manula, ni moja wapo ya magolikipa ambao wameitwa katika kikosi cha Stars. Mafulbeki wawili wa Simba, yaani Shomari Salum Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala, na viungo katikati pale wameweza kumchukua Saidi Juma Ndemla, wameweza kumchukua Mzamiru Yasin, bila kumsahau Jonas Gerard Mkude na bila kumsahau John Raphael Bocco ni miongoni mwa wachezaji wa Simba walioitwa na kufikisha idadi ya wachezaji 7 katika kikosi cha Stars. Na tumeona Shomari Salum Kapombe ndivyo hivyo, Haji Manara ameweza kumzungumzia na kusema ndiye beki bora Tanzania. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, unaungana na kauli ya Haji Manara? Wewe unamkubali vipi Shomari Salum Kapombe? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.